Ndani yako kuna uwezo, kuna neema, kuna nguvu ya kufanya zaidi ya wewe. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 ule mstari wa 10 na 11 nasema, lakini kwa neema ya Mungu, uwezo wa Mungu, nimekuwa hivi nilivyo. Neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure. Anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Anasema na neema iliyokuwa kwangu haikuwa bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. So iko neema inayomfanya mtu afanye vitu zaidi ya wote. Iko neema inayomsaidia mtu afanye zaidi ya wengine. That is the grace. Neema Mungu unapofanya kazi unakwenda zaidi ya wengine, unafanya zaidi ya wengine. Neema ni siri, the mystery. Neema ndio mtengeneza watu. Neema ndio muunda watu. Grace is the maker of men. It is grace that makes people. Ni neema ndiyo inayotengeneza watu. Na moja matengenezo ya neema ni kukufanya uwe zaidi ya wengine, ni kukufanya ufanye vitu kuzidi wengine wote. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema iliyokuwa kwangu kama pambo. Neema iliyokuwa kwangu haikuwa tu kama pambo, anasema bali ilinisaidia kufanya vitu zaidi ya wote. Neema ya Mungu inakusaidia kufanya vitu zaidi ya wote. Neema ya Mungu inakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kwa neema ya Mungu utaanza kufanya vitu ambavyo wengine wanavyogopa. Neema itaambukiza ujasiri. Neema itaambukiza uwezo. Neema itaambukiza uthubutu wa mambo. When the grace of God is at work, things must work out. Neema ya kufanya vitu zaidi, au upako wa kufanya vitu zaidi. Kwenye Isaya sura ya 43, Isaya sura ya 43 mstari wa 18 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Angalia mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwamba neema anasema kwamba nitatenda, na neema ni uwezo wa Mungu wa kutenda jambo. Maandiko yanaposema kwamba Mungu anasema nitatenda jambo jipya, maana yake ni kwamba neema, upako wa Mungu, uwezo wa Mungu utafanya jambo lisilo la kawaida. Anasema kwamba nitafanya jambo jipya na sasa litachipuka. Anasema je, hamtalijua sasa? Maana yake ni kwamba nitafanya vitu ambavyo sivyo vya kawaida, nitafanya vitu ambavyo vinazidi ukawaida. Neema inapofanya kazi, mambo yanakuwa sio ya kawaida, utendaji unakuwa zaidi ya kawaida. Mungu anaposababisha neema yake ifanye kazi, vitu vya kawaida vinakuwa sio vya kawaida. Mambo yaliyozoeleka yanaanza kuwa ni mambo yasiyo ya kawaida. Kwa nini? Neema ya Mungu inafanyaga vitu visivyo vya kawaida. So neema ya Mungu inakupatia nguvu ya kufanya kuliko wengine. So na ndio maana kwenye maisha yako ng'ang'ania neema ya Mungu. Nawezaje kupata neema ya Mungu? Namba moja, tunapata neema ya Mungu kwa kuzaliwa mara pili, kwa kuokoka. Wokovu unavutia neema maishani mwako. Maandiko yanasema kwamba hatujaokolewa kwa matendo, bali tumeokolewa kwa neema. Anasema neema iokoayo wanadamu sasa imekwisha achiliwa, nayo yatufundisha namna, anasema yatufundisha kukataa mabaya. Neema iokoayo wanadamu. So neema inapatikana kupitia wokovu. Kuna neema iokoayo, ndiyo iliyokupata wewe, ndiyo iliyonipata mimi. Na tulipopata hii neema ya Mungu, tumepata kwa ajili ya kufanya vitu zaidi ya wengine. Neema ya wokovu sio neema tu ya kunena kwa lugha. No, neema ya wokovu ni neema ya kufanya zaidi ya wengine. Lakini namba mbili, tunaipata hiyo neema kupitia maombi. Asema nao walipokuwa wakiomba, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4, asema mahali walipokuwa pakatikisika, asema na wote wakajaa Roho Mtakatifu na wakaanza kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Asema na neema ikawa juu yao wote. Neema ikawa juu yao wote. When prayer is on, grace is activated. Neema inachochewa kupitia maombi. Neema inachochewa kupitia maombi. Angalia mstari wa 32 then 33, asema na jamii, anza mstari wa 31, asema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Mstari wa 31 asema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo moja na roho moja, wala hapana moja aliyesema ya kuwa kitu chote alichonacho ni cha kwake. Mstari wa 33, verse 33, asema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Madhabahu ya maombi ni kichocheo cha neema. Na ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 16, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Maombi ni kiti cha neema. Maombi ndipo mahali ambapo neema hukaa. Asema na tukijie kiti cha namna gani? Cha neema. Prayer is the seat of grace. Prayer is the habitation of grace. So tunapoomba tunaichochea neema. Asema ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, ya kutusaidia kwamba wakati wa mahitaji tuwapite wenye mahitaji. Mtu mwenye neema atafanya vizuri zaidi wakati wa matatizo kuliko mtu asiye na neema. Neema ya Mungu itakubeba, itakusaidia kuona mambo kwa mtazamo mwingine, itakusaidia kuchukulia vitu kwa namna nyingine. Neema ya Mungu, when the grace is at work, everything must work out. Neema inapofanya kazi, mambo lazima yafanye kazi. Neema ya Mungu ndio uwezesho wa kiungu wa kufanya mambo yapate kutokea. Neema ya Mungu ndio uwezesho wa kiungu wa kufanya vitu vianze kwenda zaidi ya kawaida. Neema ya Mungu. So maombi, kwenye maombi tunachochea neema. Nini kinachochea neema kwenye maombi? Namba moja, njaa yako kwa Mungu, njaa yako kwa Mungu, njaa yako kwa Mungu, shauku yako kwa Mungu. Asema oh, kila mwenye kiu na aje. Kinachochochea maombi ni njaa na shauku. Daudi anasema Bwana Mungu wangu, mapema nitakutafuta. Kwa nini? Asema moyo wangu akuonea kiu na mwili wangu akuonea shauku, e Mungu wangu. So maombi ni matokeo ya shauku ya Mungu. Maandiko yanasema kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nikuoneavyo shauku, e Mungu wangu. Ni lini nije kwenye maombi? So kinachochochea neema kwenye maombi ni shauku ya mtu anayeomba. So usiombe tu maombi makavu makavu, omba kwa shauku, omba kwa njaa, omba kwa mzigo. Njaa, shauku ndiyo inayochochea ombi yako yaachilie neema. Shauku ndio inayokamua neema kwenye maombi. Bila shauku kwenye maombi yako, maombi yako utamaliza kuomba, you feel nothing, utajisikia hauna chochote ulichokipata. Maombi yanachoshauku, inachochea neema kwenye maombi. Watu wanao wenye shauku wataomba kwa neema, watakuwa grace, pewa neema, wataambukizwa neema, watapewa neema ya Bwana. Anasema kwamba, anasema Bwana, anasema utatunyima neema yako wakati wowote. So watu wanaoomba mara zote wataishia kupata neema ya Bwana, na neema ya Mungu ndiyo kiwezesho cha kufanya vitu zaidi ya uwezo wa kawaida. Na moja ya kitu ambacho kinachochea neema kwenye maombi ni nyimbo, songs when you are praying. Unapoomba sio tu maombi makavu makavu. Saturate your ground with songs, with sounds. Iseme tu songs. Hebu tapakaza mahali ulipo kwa sauti mbalimbali. Sauti hizi zinaweza kuwa ni sauti za nyimbo, sauti za chants, sauti za mahubiri. Maandiko yanatuambia nyuma ya kila sauti kuna roho. Behind every voice there is a spirit. Nyuma ya kila sauti iko roho. So surround yourself with sounds. Unapoomba, hebu angazia mazingira yako, tandaza mazingira yako na sounds. Usiombe tu maombi makavu makavu, kuwe na sound. Inaweza kuwa ni strings, inaweza kuwa ni mtu fulani ameimba nyimbo ya kuabudu, inaweza kuwa ni message. So mara nyingi nitaomba wakati nasikiza message. Pray with messages za Baba. Pray with inspirational messages. Sauti ni usafiri katika ulimwengu. Sauti zina nguvu ya kusafirisha, zina nguvu ya kukupeleka viwango. Sauti. So pata message, weka message na anza kusikiliza wakati unaomba. Utashangaa zimeanza kukusafirisha katika ulimwengu wa roho. Neema inapatikana kwa sounds, kwa sauti mbalimbali. Hebu sikiliza sauti wakati unaomba, na utashangaa neema imeanza kuyavamia maombi yako. Utaanza kuona neema imeanza kuingilia kati mapazia yako. You find out there's a grace in the room. Why? Kwa sababu kuna roho za watu nyuma hizo sauti. Inaweza kuwa ni chant katika roho, inaweza kuwa ni wimbo wa kuabudu. Ule ni usafiri wa kiroho ambapo unaposikiliza kuna mahali unatoka na kuna mahali unaingia, na at the end of the day utaanza kufeel grace. Kwa nini umesikia ukavu sana kwenye maombi yako? Ni kwa sababu sauti inayosikika wakati huo ni sauti yako. Sauti pekee inayosikika hapo mahali ni sauti yako. Yesu hakuwa anafanya hivyo. Ndio maana maandiko yanasema kuna wakati alikuwa anaomba na kuna roho ya kina Elia, roho ya kina Musa ingalikuja na kumstraighten. Maandiko yanasema na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpenzi. So Jesus was connecting. Kuna vitu vya kuconnect kwenye maombi. Kitabu Cha Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili, na ukisoma mstari wa 23 na mstari wa 24, asema mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake mwenyewe tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Mstari wa 24, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wetu wa maachilio ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia mauti haikuweza kumshika, wala haikuwezekana Yesu ashikamane ashikwe na mauti. Mauti haikuweza kumshika. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunatamka achia, tunatangaza achia chochote kinachokamata maisha yangu chini, chochote kinachokamata hatima ya kanisa hili, tunaamrisha achia, tunaamrisha achia kwa damu ya mwana kondoo. Sema chochote kinachoshikilia maisha yangu, chochote kinachoshikilia kazi yangu, chochote kinachoshikilia biashara yangu, sema achia kwa jina la Yesu, achia. Sema ni mwaka wangu wa maachilio, ninatamka kuachiliwa, ninatamka kuachiliwa. Mtu fulani omba, inua sauti yako, omba, omba kama unasemesha jambo, omba kama umemaanisha. Anasema mauti haikuweza kumkamata, Bwana akamfungua, maana haikuwezekana akamatwe na mauti, mauti. Sema kwa jina la Yesu, haitawezekana mimi kukamatwa na magonjwa, haitawezekana mimi kukamatwa na ufukara, haiwezekani kwa mamlaka jina la Yesu, haiwezekani kwa jina la Yesu Kristo. Lift up your voice and pray. Rapapapakatoa zepeketorabaya shanta prakatozia rindekatoraba shapakatolaba repekeskotondia. Inua sauti yako sasa, anza kuomba kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninatamka achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia miguu yangu, achia uwezo wangu kwa jina la Yesu. Lift up your voice and pray. Inua sauti yako, omba. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu. Achia sasa kwa damu ya Yesu. Achia sasa kwa jina la Yesu. Achia sasa chochote kiovu kinachoshikilia maisha yangu, ninatamka kiniachie. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kila dhambi inayonizinga niachie, kila uovu unaonizinga niachie, kila dhambi inayozinga akili yangu achia kwa jina la Yesu. Lift up your voice and pray. Kata paraba repeketaraba, dhambi za kurithi, tabia za kurithi, mitembeo ya kurithi, mwonekano wa kurithi, mienendo ya kurithi, achia leo, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu. Achia leo. Rapataya shepeketamanda rapakatoria shepakatalala rapakatoria, kwa jina la Yesu achia, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Lift up your voice and pray. Kila tabia, kila laana, kila tabia, kila laana niachie leo. Kila tabia, kila laana iniachie leo. Kila tabia, kila mtazamo, kila mwenendo uniachie leo, uniachie leo, uniachie leo, uniachie leo kwa jina la Yesu. Uniachie leo kwa jina la Yesu. Uniachie leo kwa jina la Yesu. Uniachie leo. Shatapaya shepeketana rapakatoria rekatolaba shatapalaga. Inua sauti yako, tamka.
Shapakataba, repeketeria, shapakatalaba. Maovu niachie, mauti ya ghafla, mauti ya mwisho wa mwaka niachie, mauti niachie kwa jina la Yesu. Lift up your voice and pray now. Sepata paradi, shata paraba, liparaba santoria, la paraka toza bande, shepeketo liga barada, shapatande rikata. Inua sauti yako sasa, anza kuomba. Achia, achia biashara yangu, achia biashara yangu, achia huduma yangu. Anza kutamka maachilio ya fedha, tamka maachilio ya fedha. Anasema umemeza mali nao utatapika tena. Anza kutamka maachilio ya fedha mahali popote unapotegemea fedha yako, unapotegemea fedha, unapotegemea fedha na fedha imeshikiliwa, anza kutamka. Ninatamka leo maachilio ya fedha, ninatamka leo maachilio ya kibali cha fedha, ninatamka leo maachilio ya kibali cha fedha kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sema Baba, kwa jina la Yesu, pumulia pumzi yako kwenye kazi ya mikono yangu. Ninatangaza wiki hii kazi yangu ikapate faida, kazi yangu ikapate ijara, kazi yangu ipate ijara. Sema kwa jina la Yesu, sitajitaabisha kwa kazi bure, maana kazi yangu itapata ijara, inapata faida. Kuanzia siku ya leo napoondoka kwenye ibada, kazi yangu ipate faida, kazi yangu ipate ijara. Ninakataa kufanya kazi bure, nakataa kufanya kazi bure. Inua sauti yako, anza kutamka. Hey, pray. Ha, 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 ha. Hakapakate rapapapata shapatetaba repapandura entapradusa jepeketoraba rapapokata shapakatolari entoprakata shapakatolada repakataba rekatoria. Pumulia pumzi ya uhai kwenye kazi yangu, pumulia pumzi ya uhai kwenye kazi yangu, pumulia pumzi ya uhai kwenye huduma yangu, pumzia pumzi ya uhai nikapate faida kwa ninayafanya, nipate faida kwenye kazi ya mikono yangu, nipate faida kwa jina la Yesu. Hela yako inasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Wiki hii Bwana kanifanye mara elfu, kanifanye mara elfu, kanifanye mara elfu, kanifanye mara elfu, mara elfu zaidi ya nilivyo leo, mara elfu zaidi ya nilivyokuwa wiki iliyopita. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamrisha mazao, ninaamrisha udhirisho wa matendo makuu ya mkono wako juu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Lift up your voice and pray now. Shapakataba repeketaba shatakatoria entebrakato rapakasoria rapakatabaya shete baradia. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ufunuo sura 14, soma mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Sema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa wanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu, akamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno yamekwisha komaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akatupa mundu wake juu ya nchi, na nchi ikavunwa. Mtu fulani sema nchi ikavunwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wewe uhitaji nchi, unahitaji mavuno ya baraka zako.
Maandiko yanasema baraka zimekwisha komaa, unachokihitaji kipo, lakini kuna vizuizi, na malaika ni mmoja wa wakala wa mavuno. Sema Baba, kwa jina la Yesu, wiki hii natamka ikani wiki yangu ya mavuno, mavuno ya baraka, mavuno ya ushindi, mavuno ya utukufu. Sema tena, Baba, kwa mamlaka jina la Yesu, ninatamka wiki hii ikawa ni wiki yangu ya mavuno, ni wiki yangu ya thawabu, wiki yangu ya mavuno. Ninatangaza wiki hii mavuno ya kazi zangu, mavuno ya uaminifu wangu, mavuno ya ushindi, mavuno ya taabu yangu, nikaipate wiki hii. Inua sauti yako, anza kuomba mpendwa. Hey, pray. Katabaya, omba kwa kucha. Usiombe maombi ya kimya kimya. Ukiweza kuomba kuna piga makofi, omba. Ukiweza kuomba kuna tembea tembea, fanya hivyo. Usiombe maombi ya kimya kimya. Usiombe maombi ya kimya kimya. Don't pray silent prayers. Omba maombi ya kumaanisha. Kata ya da, ninaagiza malaika waende kwenye mavuno, waende kwenye mavuno. Mavuno yangu yako tayari, biashara zangu ziko tayari kwa ajili ya mavuno, kazi zangu zimekwisha iva kwa ajili ya matokeo. Ninatamka siku ya leo matokeo ya kiungu, baraka za kiungu, heshima ya kiungu, ushindi wa kiungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lift up your voice and pray. Kadabayala etapayadaba rapatateri sepatandaba shapatakate repeketolaba shapatateri esefaraba shante prakato. Inua sauti yako, anza kuomba. Maanisha kwenye maombi yako, maanisha kwenye maombi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ninakuombea kuanzia leo, yote uliyoyaomba ukayaone kwa macho yako katika jina la Yesu. Maombi yanatengeneza fursa. Maombi yanafungua mlango. Ninakuombea milango ikafunguke kwako katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi kila upande kwa ajili yako. In the name of Jesus. Piga Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Piga zaidi kama unampigia Bwana Yesu.